Wanakitarajia au kwa mlengo wa kisiasa kitatokea. Ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilifanya uchaguzi wake Januari 22 mwaka 2025 na mwenyekiti wa chama hicho akachaguliwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akichukua nafasi ya Freeman Aikaeli Mbowe. Uchaguzi ule kila mmoja aliyekuwa akifuatilia siasa za Chadema hatoacha kukubaliana na mimi kwamba zilikuwa ni siasa za aina yake zenye mvuto wa kipekee, lakini zenye desturi na mila na tamaduni ambazo hazikuwahi kuzoeleka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mchuano mkubwa ulikuwepo katika nafasi kubwa mbili, hasa ya mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti. Huku nafasi ya mwenyekiti walikuwa kichuana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa Mbowe. Baada ya matokeo kutangazwa, Mbowe kabla hata ya kutangazwa alitweet kwenye ukurasa wake wa X akiwashukuru wajumbe pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda wa miaka 21 ambayo alihudumu kama mwenyekiti wa chama hicho. Baada ya hapo akatangazwa rasmi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na yeye akaonyesha kwamba atakuwa sehemu ya watu ambao watakuwa katika chama hicho kama sehemu ya baadhi ya viongozi kwenye kamati kuu kama ambavyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alitangaza. Lakini sintofahamu iliibuka tarehe 29 Januari mwaka 2025 wakati uongozi mpya ulikuwa ukienda kukabidhiwa ofisi, na sintofahamu hiyo iliibuka baada ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutokuonekana katika ofisi hizo kwa ajili ya kukabidhi ofisi kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini pia kwa Mheshimiwa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti, ili waanze kazi zao rasmi. Na sintofahamu hiyo pia iliongezeka mara baada ya katibu mkuu wa chama hicho ambaye ni Mheshimiwa John Mnyika yeye kueleza kwamba kwa mujibu wa katiba yao haitegemei kwamba mwenyekiti alikuwepo madarakani aje akabidhi ofisi kwa mwenyekiti mpya, hivyo zoezi la ofisi kukabidhiwa litaendelea kama kawaida bila changamoto yoyote. Kilichofanyika pale ni Mheshimiwa Lissu kukabidhiwa ofisi bila kuwepo kwa Mheshimiwa Mbowe. Sasa hii ina maana gani? Je, Mbowe amesusa na hayupo pamoja tena na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama ni nini? Ukichambua swala hili lina sura mbili. Sura ya kwanza dhahiri ni kwamba Mbowe hayuko vizuri tena na viongozi waliopo madarakani kwa maana ya Tundu Antipas Lissu pamoja na jopo lake, na kikubwa ni kwa namna ambavyo zile siasa zilivyofanyika katika nyakati hizi za uchaguzi zilipelekea majeraha mengi sana. Leo hii kamati kuu ama ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo chini ya Lissu wanapataje nguvu ya kufanya kikao au kutoka na maamuzi wakiwa pamoja na Mbowe ambaye mara kadhaa wamemtuhumu kwamba ni mtu ambaye amelamba asali au ni mtu ambaye yuko upande wa serikali au anashirikiana na Chama cha Mapinduzi kwenye baadhi ya maamuzi. Inamnyima au inamuondolea ujasiri labda huenda kwa sasa Mbowe ya kusimama pamoja nao na kuzungumza nao katika yale yote ambayo walimrushia wakati ule wa kampeni. Kwa hiyo hilo tunaliona katika hiyo siku ya tarehe 29 Januari wakati wa kukabidhiwa ofisi. Lakini tutarajie nini sasa? Tutarajie kwamba katika kipindi hichi Chadema wasipokuwa makini katika kufahamu hasa wenye viti wa kanda na wenye viti wa mikoa, hata pia wenye viti wa wilaya, kama Mbowe amesusa, wale walikuwa wakimsupport Mbowe pia nao watafanya tabia au kile ambacho alikifanya mtu anayemwamini kama kiongozi wao Mheshimiwa Mbowe. Kwa Lissu ana nyakati ngumu za kuunganisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuwaleta na chama Chadema pamoja, lakini mbaya kabisa ni kwamba siasa za Tanzania zimegubikwa na watu kuamini katika viongozi wanaowaamini. Yani aghlab kumkuta mwanasiasa ambaye anaamini katika chama. Watu wengi hata mashabiki wa vyama hivi wamekuwa ni mashabiki wa vyama kwa sababu yupo fulani. Ukienda Chama cha Mapinduzi utakuta kuna watu wanasema mimi niliingia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya JK. Kuna wengine watakwambia niliingia kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini leo hii tunasikia watu wakisema kwamba wapo CCM kwa sababu ya Rais Samia kutokana na kazi anazozifanya. Kwa hiyo hata kwa Chadema pia kuna watu walikuwepo Chadema kwa sababu ya Mbowe. Hao wamepata nafasi pia wakiamini kwamba nafasi hizo wamezipata kwa sababu ya Mbowe. Mbowe kutokuwepo, wanaona kabisa ufanyaji wao wa kazi huenda ukawa ni mgumu. Hata usipokuwa mgumu, huenda pia wakawakwamisha ambao sio timu yao, kwa maana ya Lissu kushinda. Kwa hiyo Lissu ana changamoto kubwa.
Ya kuchagua vitu viwili. Ya kwanza kutafuta maridhiano na wale waliokuwa upande wa Mbowe, kukubaliana waungane na wafanye kazi kwa pamoja, ama afanye uwezekano wa kutumia madhaifu yao kuwaondoa katika nafasi hizo na kufanyika kwa uchaguzi mwingine ambao utawapata viongozi ambao wataelewa anataka nini na kumheshimu yeye tofauti na walivyokuwa wakimheshimu Mbowe. Kingine ambacho tunaweza kusema kutokabidhi kwa ofisi kwa Mbowe kwa ulimwengu wa kiroho ule ambao Yeriko Nyerere amekuwa akiongea akisema kwamba mwenyekiti Mbowe ni alfa na omega, hilo amelidhihirisha katika ulimwengu wa roho kwamba ofisi bado iko mikononi mwake, kwamba katika ulimwengu wa roho kwa sababu hajakabidhisha hii ofisi, kuna nyakati ambazo anaweza akarudi tena Mbowe akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika namna ambayo haitarajiwi na itakuwa ni ya kushangaza ama muujiza ambao unaweza ukatokea. Na hiyo sio tu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mara ya kwanza itatokea. Kwa wale wenye historia wanaweza kukumbuka kile ambacho kimetokea kwa wananchi CUF, ambapo Profesa Lipumba alieleza kwamba ameachana na mwenyekiti, lakini baadaye akarudi tena na kuiteka ile nafasi na kuendelea kuwa mwenyekiti. Kwa hivi vitu huwa vinatokea hasa watu wasipokabidhisha ofisi. Wanasema katika ulimwengu wa roho bado roho yake iko na ofisi hiyo pamoja. Kwa hiyo Lissu ana changamoto kubwa, na akishindwa kuwadhibiti au kuwashughulikia wenye viti wa kanda na mikoa ambao walikuwepo ni timu ya Mheshimiwa Mbowe, kitakachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba kwanza ataishi na kundi la watu wanafiki, lakini pia katika nyakati ambazo Chadema hawatotarajia, wenye viti hawa watatimuka na kuelekea CCM na kupokelewa kama mashujaa katika nyakati ambazo chama cha Chadema kitakuwa kinawahitaji kuliko wakati wowote. Na nyakati hizo wao wataamini kwamba wakienda wataonekana wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi katika nyakati ngumu, lakini pia kujiwekea mazingira ya kupokelewa kwa heshima na kupata umaarufu mkubwa. Mfano, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha Mungure alishatamka waziwazi kwamba kipindi kile cha kampeni anamuunga mkono Freeman Aikaele Mbowe. Wakati Mama Samia akifanya ziara ya kampeni mkoa wa Arusha, ni rahisi sana huyu kushawishiwa na kuhamia CCM akiamini kwamba anapokelewa na rais, anapokelewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Katika nyakati hizo akienda CCM ataamini kwamba anaweza baada ya uchaguzi akapata hata nafasi ya ukuu wa wilaya na atapokelewa kama kiongozi mkubwa wa ngazi ya mkoa ambaye amejiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Lissu ana nyakati ngumu sana za namna ya kuishi na wenye viti ambao walisema wanamuunga mkono Mbowe, lakini pia ana nyakati ngumu pia za kuishi na Mbowe kwa sababu bado wanamhitaji Mbowe, lakini Mbowe amenuna au amesusa, na kususa kwake au kununa kwake huenda kukaleta matokeo mengine ambayo tumekwisha kueleza hapa na sintofahamu ya namna ambavyo mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo tutarajie kuiona Chadema ambayo bado inaungaunga kwa sababu bado haina timu rasmi, ukiacha zile safu za juu ambazo pia pale tunaona mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema yeye alisema anamuunga mkono Mbowe. Sasa hatuna uhakika kama vikao ambavyo anaingia huyu mwanamama hapeleki taarifa kwa Mbowe, na kama anapeleka taarifa kwa Mbowe na Mbowe anasema ni mlamba asali, sidhani au sifikiri kama hizo taarifa anazozipeleka pia zinaweza zikawa siri kwa namna ambayo wao walikuwa wanafikiria katika namna hiyo. Labda kuwe kuna vikao ndani ya vikao, kwamba kuna vikao, kuna baadhi watu hawashiriki, kuna vikao baadhi ya watu wanashiriki japo ni viongozi, ili kulinda hicho ambacho wao wanakieleza. Huu ni mwanzo tu wa kuendelea kuchambua hizi siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mustakabali wao kupitia kile ambacho kinaonekana sasa hivi kwamba Mbowe amenuna. Je, ina madhara yoyote? Ndivyo ambavyo tumechambua kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kugonga alama ya kengele, kuwa mwanachama wa Msomi News na kuwa mfuatiliaji wa taarifa hizi tunapoweka kila wakati, huwa unapata taarifa.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.